إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الخلق محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla, kwani sote tumeumbwa tukaletwa juu ya mgongo huu wa ardhi, lengo kuu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hakutuumba pia vile vile majini isipokuwa tumeumbwa tumwabudu Allah azza wa jalla. Haya mengine ni ya kusukuma maisha tu, lakini lengo kuu ambalo linanifanya mimi na wewe kuwa juu ya mgongo wa ardhi ni kumwabudu Allah azza wa jalla. Na lengo hili likifika ukomo, ule wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupa zile pumzi ambazo amekupa, zile namba ambazo amekupa uziishi, zikikoma mwisho, kila mtu anakuwa na safari yake. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa atumie muda huu ambao amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika huu mtihani wa maisha ya dunia, katika ibada, apambane ibada hiyo ama mtihani huu awe ni wenye kufaulu mbele ya Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyozungumza kwamba kila mtu anapewa muda wake katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kukadiria kwamba kila mwanadamu alivyopewa muda wake hutangulia. Pia vile vile hukadiria wanamume wakafa, mwanaume akifa akaacha mke, mke huitwa mjane, lakini vile vile ataacha watoto wadogo. Hawa watoto watakuwa katika sifa ya uyatima kwa kukosa baba zao. Nao watoto hao katika hali hiyo ya udhaifu na mahitajio, kuhitaji mahitaji yao ambayo alikuwa akiyasimamia mzazi wao wa kiume ama baba yao. Baada ya hapo, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imezingatia hali hii, ambayo mzazi wa kiume akifa akabaki mzazi wa kike na watoto wadogo ambao wana mahitajio, Allah subhanahu wa ta'ala aliweka mkakati ambao wale ambao wako hai, Waislamu, waumini, waweze kuwatizama watoto wale na kuwasaidia na kutekeleza hajati na mahitaji ambayo hao watoto wanayo. Na ahkamu hizo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwa waumini ili watoto wale ambao wamewaachwa na mzazi wao wa kiume waweze kuishi maisha mazuri kama wanavyoishi watoto wengine. Na maneno ya kuzungumzia ahkamu hizi kuhusu watoto mayatima, maneno haya ni marefu mno. Maneno ni marefu mno, lakini tutajaribu kuzungumza baadhi ya nukta muhimu ambazo zatakikana sisi Waislamu tuweze kuzisimamia nukta hizo ili tuweze kuwasaidia watoto hawa. Lakini kabla tujaingia katika maudhui, tujue kwanza yatima ni nani. Yatima katika sheria ya Kiislamu huwa man mata abuhu wa huwa duna albulugh. Yatima ni yule ambaye babaye amekufa hali ya kuwa bado hajabaleghe, hajapevuka na kuingia katika umri sasa wa kuandikiwa mema na maovu, bado hajabaleghe. Lakini wa ba'da albulughi la yusamma yatiman, na mtoto akisha baleghe haitwi yatima tena, si yatima tena. Liqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la yutma ba'da ihtilamin, hakuna uyatima baada ya baleghe. Hakuna uyatima baada ya baleghe. Hapa alimzungumzia mtoto wa kiume, akasema wala yutma ala jariyatin idha hiya hadat, na hakuna uyatima kwa mtoto wa kike pale atakapoanza kuona mzunguko wake wa mwezi. Hakuna uyatima tena kwa mtoto wa kiume, kwa sababu hiyo ni dalili kubwa kuwa yeye ashabaleghe, ashafika umri wa kupevuka. Lakini mtoto wa kiume naye akianza kupata njozi, akiona hali fulani, naye anahesabika ameshabaleghe. Hapa hawatohesabika tena ni mayatima. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokea Imamu Tabrani rahimahullah. Waqala al-Haythami, na Imamu al-Haythami akasema rijaluhu thiqat, hadithi hii wapokezi wake wote ni wa kweli. Kwa hiyo neno la yatima ambalo limethibiti katika Qur'ani na suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukiona hadithi yamzungumzia yatima ama aya yamzungumzia yatima, anazungumziwa huyu ambaye baba yake amefariki hali ya kuwa yeye bado hajafika umri wa kubaleghe. Hii inachekesha. Juzi Makonda akitembea katika mikoa, kuna mzee mmoja kabisa mvi nyeupe, yani nywele ndevu nyeupe kabisa, akasema amefiwa na baba na mama, yeye ni yatima. Kwa hiyo kuna changamoto watu kutokujua yatima ni nani, lakini kwenye sheria yatima ni yule ambaye amefiwa na baba yake hali ya kuwa hajafika umri wa kubaleghe. Kwa hiyo mtu kumkosa baba, mtu kumkosa mzazi wake yeyote, kila mzazi ana umuhimu wake katika maisha. Mtoto kwa mama kuna kitu ambacho anakipata kikubwa mno katika malezi na kuwatizama, kuwazingatia katika kadha. Sio rahisi mtoto ambaye si wake amzingatie. Kipindi cha baridi atakiwa avae koti, avae sweta. Hicho kipindi cha joto atakuwa avae nguo nyepesi, atakiwa afanye kadha. Huu ni muda wa usafi, huu ni muda wa kukoga, muda wa kula. Huyu ni mama pekee ndiye anaweza akasimamia sawa sawa, au kama si mamake ni yule ambaye ana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaweza akasimama nafasi hiyo. Kwa mama ana nafasi yake, lakini pia baba ana nafasi yake ambayo ni kubwa katika kusimamia familia na kujali, na kupambana ili wanawe waweze kuishi pazuri, waweze kula vizuri, waweze kusoma pazuri. Kwa hiyo baba, mtoto akipoteza baba amepoteza muhimili mkubwa katika maisha yake. Ndio maana sheria ikamzingatia kwamba yeye ndiye wali na ndiye sababu, akikosekana yeye mtoto anaitwa yatima. Na baba ndio wali kwa watoto wake.
Na ni juu yake, ni wajibu kwa baba kuwalea watoto wake. Yani asipowasimamia watoto wake katika chakula, mavazi na kuwaadabisha, yani kuwaelimisha, huyu baba anapata dhambi, kwa sababu hili ni jambo la faradhi kwake yeye. Na akiwapotezea ama akiwatelekeza katika hilo, huyo baba anapata dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kumlea yatima min a'dhami alqurabi wa min asbabi dukhuli wa murafaqati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil janna. Kumlea yatima ni miongoni mwa kumlea yatima ni jambo kubwa la kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile ni miongoni mwa sababu ambazo zitamuingiza mtu peponi na pia kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika daraja za pepo. Hawezi kuwa sawa naye, lakini atakuwa karibu mno na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya ni kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, ana wakafilul yatim fil jannati hakadha hakadha. Katika riwaya nyingine akasema, ana wakafilul yatimi fil janna kahataini, mimi na mlezi wa yatima siku ya kiyama katika malipo ya peponi tutakuwa hivi. Anasema katika riwaya Imam al-Bukhari, akaashiria kwa kidole chake cha sababa na usta. Sababa ni hiki na usta ni hiki. Kulikuwa kuna wanazuoni wanakataza kusema sababa, tuseme kidole cha shahada. Akaambatanisha vidole hivi viwili, lakini akaweka mwanya baina ya vidole hivi viwili, kumaanisha kwamba hawawezi kuwa pamoja na Mtume hivi sallallahu.